Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Paula alipokuwa leba wakati anajifungua Amara mpaka Kamara bwana kakazaliwa pale na nini, safi kabisa. Huyu hapa anasema kwamba alikuwa hana uoga na nini. Haya sasa, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba anasema hapo sio leba, uumwe uchungu utabasamu hivyo. Hapo alikuwa anaandaliwa kwenda theater. Huyu akaja akasema hiyo moment uko na mama yako pembeni inatia sana moyo aisee. Mungu aendelee kuwatunza mama zetu. Kwamba bwana ukiwa katika hiyo hali alafu ukawa na mama yako kwa pembeni inatia sana moyo. Kwa sababu kwamba mimi mama yangu nilimwambia ni yeye na mimi kila leba. Anasema raha sana isee. Kwa sababu kwamba yani mama alikuwa ananiona kama malaika. Huyu akaja akasema inatia moyo mno jamani. Kama wangu ndo hadi alitamani aingie leba, yeye anisaidie. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na mama yako pembeni kuna hali fulani hivi inakuja, yani ya amani sana. Anasema na inatia sana faraja. Huyu akaja akasema mbona hawajaonesha alivyokuwa akijifungua. Huyu akaja akasema kwamba usifanye mchezo na hiyo kitu, bi mkubwa wangu mpaka anatoka hospitali yupo hoi, Mungu amuweke kwa ajili yetu. Huyu akaja akasema da, sio mchezo ise. Mimi mama yangu akaona kuna kwamba mimi mama yangu akaona kuna aliyeingia kujifungua akafariki wakati anatolewa akadhani ni mimi aisee. Yo aliyopiga. Anasema kila nasemaje hapa? Anasema yowe aliyopiga kila kitoto ana kwamba yowe iliyopigwa si la kitoto. Okay. Anaulizwa mama nini tatizo? Kuja kujua sababu, ilibidi wamwambie mama sio wako huyo, bado wako hajajifungua. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hata uogope leba, tayari una tumbo, lazima uingie. Ya nini kujitia pressure na mama yuko pembeni anakutia moyo. Huyu akaja akasema kwamba ila wanasema huyu hakusubiri uchungu, alivyosikia tu zimefika akaenda kumtoa. Kwa sababu kwamba kumbe kuna watu wanaogopa leba. Mimi siogopi. Mimi naogopa mimba. Siogopi kuingia leba. Huyu akaja akasema kwamba mama ni mama tu jamani, ona Kajala Masanja alivyojigonga mlangoni na ukute hakusikia, anamwaza mwanae tu aende salama na arudi salama hadi chozi. Huyu akaja akasema kwamba tupate zetu pesa isee, sitaumwa ule uchungu ni mwendo wa shwa. Huyu akaja akasema kwamba na imagine furaha aliyokuwa nayo Kajala Masanja, I wish one day na mimi niingie leba na mama yangu ashuhudie mjukuu wake kwa mara ya kwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, Kajala Masanja ni mama bora sana kwa mwanaye aisee.